Documentary tunaonekana tunacheza nani, tunacheza pale ma pool table manini, ndugu yetu wewe haupo. Unapiga mdomo mdomo hamna. Kwa hiyo Mtanzania kama unaendelea kupiga mdomo, wewe piga mdomo tu. Alafu mimi sijali wala nini. Siwezi kumbadilisha mindset Mbongo. Mbongo akishaamini kwamba hii ni lady ni lady. Mbongo yeye anaamini kwamba sisi tulienda kule, tulifanywa tulivyofanywa, tumerudi hapa tunadanganya Watanzania. Sasa wewe endelee kuamini hivyo hivyo. Sisi hatuwezi kuwa tunapotezeana muda eti kwa na tuna mambo mengi ya kufanya ndugu yangu, tuna mangoma kibao tunataka tuandike, tutafanya nini, tunafanya nini. So tunakaa kama wajibu wetu na kuwafahamisheni kilichokuwepo, na hatuwezi kujificha. Media zipo kwa ajili yetu sisi ya kuzungumza na kuwafikishia ujumbe. Lazima tufanye hivyo. Tufanye hivyo, tutaendelea kufanya hivyo na tutaendelea kukemea. Tutakemea, hakuna aliyelawitiwa wala hakuna aliyopakwa mafuta hapa. Sasa kutuletea mambo ya kijingajinga hapa. Wallahi sisi tuko vizuri, ni sealed kabisa na tuko timamu kabisa, ni wanaume lijali tu. Nginja nginja. I love you guys. Team Lukawise, don't stress. Mimi niko kamili gado. Hapa hamna mtu ambaye anaweza hata akashika, hata kuja atapigwa ngumi nyingi sana. Atapigwa ngumi nyingi sana ambazo ni
Spotlight.
TikTok mawapi kwamba tumelawitiwa. Si umeelewa? Kwa hiyo huwezi kukaa ukaacha vitu ambavyo vinaenda viral na wakati sisi tupo hatujafa tunaweza tukaongea. For my side siwezi kukubali mimi mtu anizingishie vitu vya uongo. Umeelewa? So ni mimi na hivi vitu, so kwamba mtu atakao take serious kwamba yani sasa kitu gani? You are star. Ni mastar tulienda kule, tunajulikana, tunafanya nini? So ni vitu ambavyo vipo na ni hili game, hili ni game. Tunataka game lichangamke, tuchangamshe. Mimi sio msanii wa kusema eti kwamba nimekaa na msanii tu mashavu makubwa tu nimekaa kama nimetulia tu eti umekaa tu. Mimi sio msanii wa namna hiyo. Mimi ni msanii wa nginja nginja, tunachangamka, tunafanyeje? Maana tunaamsha game, tunafanyeje? Kama wewe angekuwa kweli amefanya vitu vibaya ndo angekuwa anaogopa. Unaogopa nini? Na hujafanya chochote kibaya. Unahofia kitu gani? Kitu gani ambacho umekifanya ni kibaya? Hakuna. So lazima tuelekeze, lazima uwekeze. Mimi siwezi kumind. Mimi si mind. Ndio maana unaona mtu akinitukana nachukua naweka pale. Tuendeleze maja. Na mimi nataka mjadala uendelee kuwa. Tuendelee, tuweke hapa, tuweke hapa. That's life. Mimi simchafui mtu mzee. Kwani yeye namchafua yeye? Kwani mimi? What about me? Kwamba yeye ndo mtu peke yake nimemuona tu. Kwamba yeye tumemwona line ndio peke yake. Bostari. Mimi hapa sio binadamu, eh? Sio msanii, sio mtu kwamba nikichafuka ni kwamba mimi mwenyewe nikajichafua. Ah, no. Hivi vitu tayari vimeshazagaa dunia nzima. This is story inazungumziwa dunia nzima. Yaani sisi tulikuwepo ni watu watatu ambao kutoka Tanzania. Unataka nani azungumzie? Tukiwaacha watu watazungumza mambo yao. Ndio hayo utakuja kusikia sauti ya Ujwelege, wakina Ujweleba, unasikia sauti ya hii, utasikia watatengeneza sauti nyingine, lakini kwa sababu tumeshindwa kuongea, tunaonekana ni kweli. Tunaonekana wanaogopa hata kusogelea media. No, me I'm free. And speaking about my brother Alikiba, sio kwamba eti sitongope bwana, eti kama angeitwa na P Diddy angekataa. Bwana Ali ungeenda bwana. Brother Ali ungeenda. Wewe pia ni P Diddy wa Bongo. Wewe ni msanii mkubwa. Umeelewa? P Diddy maana na manga P Diddy wa Bongo, na maana wewe mwenyewe pia ni msanii mkubwa. Wewe ni msanii mkubwa. Umeelewa? Wewe pia ni msanii ambaye unaweza ukaalika watu wengi wakaja. Umeelewa? So yani hivyo ni vitu vya kawaida. Umeona? Ndio maana ulishirikishwa na Rakeli ukaenda ukafanya kwa muda wako ulienda, ungeacha ungesema, lakini nini ni moment ambayo ipo. Na nafikiri walio wengi mara nyingi haba wanaogomvi na Nasibu, ambao hawako sawa, wanaichukulia na sidhani kama wanaichukulia kwamba ni serious issue, wanachukulia kama utani tu. Kama utani, kama ni nini, yani kwamba nothing serious. Yani hakuna kitu ambacho ni cha serious wala nini. Na hata kwa baadhi ya wasanii wengine nimewaona, watu wale kwa Diddy waka acheni kuchongoa mdomo. Nyenye mkitona Diamond pale mnakimbia mpaka mnasahau hata kuvaa socks. Mko mbio, mmeenda kule mbio kuwaisha nani NS za Diamond. Si umeelewa? Kwani sisi tulikuwa tunawaona?
Mbona mlikuwepo? Aya, mbona Abdu Kiba tumemuona kwa Diamond pale? Si mdogo wako? Sasa Diamond si P Diddy wa Bongo? Mtu mzito. Mtu mzito, mimi na mtu mzito, umeelewa? Mtu mzito. Si mtu mzito. Umeelewa? Mbona wanaenda wadogo zangu? Mdogo wako alienda. Si umeelewa? So yani hivi vitu vinaweza vikamkuta mtu yoyote saa yoyote. Haimaanishi kwamba sisi kwenda tulikuwa ni wajinga. Ni kwa sababu tu imetokea hiyo hitilafu. Isingetokea hitilafu angekuwa Diddy angekuwa ni rahisi. Ungeongea nini? Wewe tungekaa, wewe ungetusema sisi vibaya. Au sisi ambao tungekuwa tunajinadi, Diddy rais Diddy alikuwa uonge tu unga watu wa shamba kweli kujishaua shaua tu. Sasa Diddy ndo na sio easy. It's not easy. Ukupata bahati ya kwenda haupo, hata sio watu wengine, ukupata bahati ya kwenda hata nyumbani kwake, hata kuona tu, hata historia, kwa sababu kwenye historia tulioenda wakiangalia ma FBI tutawekwa pale akina Lukawi say nani, watatoa documentary, tutaonekana tunacheza nani, tunacheza pale ma pool table manini, ndugu yetu haupo. Unapiga mdomo mdomo hamna. Kwa hiyo Mtanzania kama unaendelea kupiga mdomo, piga mdomo tu. Alafu mimi sijali wala nini. Siwezi kumbadilisha mindset Mbongo. Mbongo akishaamini kwamba hii ni lady ni lady. Mbongo yeye anaamini kwamba sisi tulienda kule, tulifanywa tulivyofanywa, tumerudi hapa tunadanganya Watanzania. Sasa wewe endelea kuamini hivyo hivyo. Sisi hatuwezi kuwa tunapotezeana muda eti kwa na tuna mambo mengi ya kufanya ndugu yangu, tuna mangoma kibao tunataka tuandike, tufanye nini, tunafanya nini. So tunakaa kama wajibu wetu na wa kuwafahamisheni kilichokuwepo, na hatuwezi kujificha. Media zipo kwa ajili yetu sisi ya kuzungumza na kuwafikishia ujumbe. Lazima tufanye hivyo. Tufanye hivyo, tutaendelea kufanya hivyo na tutaendelea kukemea. Tutakemea, hakuna aliyelawitiwa wala hakuna aliyopakwa mafuta hapa. Sasa kutuletea mambo ya kijinga jinga hapa. Wallahi sisi tuko vizuri, ni sealed kabisa na ndugu timamu kabisa, ni wanaume lijali tu. Nginja nginja.
Spotlight.